Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi watu, na kuhusieni juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu, kama vile ambavyo nastahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Tukiwa tunaendelea na darsa ya kitabu Masail al-Jahiliya, tulisema katika darsa ijayo tutafanyia marejeo mlango ambao unazungumzia alghulu bi ahli alilmi wassalahi, kuchupa mpaka watu wajinga. Mpaka huu unachupiwa watu ambao wanaonekanika wako karibu na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo watu wajinga huona hawa bila shaka wanayo sehemu katika nafasi ya kuabudiwa na wao vile vile, kwa sababu wameona hakuna pahala pengine, kwa kuwa hawa wako karibu na Mwenyezi Mungu zaidi, basi na wao watakuwa na nafasi katika nafasi za ibada. Na ndiyo maana Allahu subhanahu wa ta'ala alipokuwa anatuma mijumbe wake Kuja kwa viumbe husema sisi kwa mnaotuambia hatuna haja nayo, kwa sababu innama wajadna alaihi abaana ala umma, ibada hizi mnazotukataza tumewakuta nazo wazazi wetu zamani. Wa inna ala atharihim muhtadun, na sisi kwa mabaki walioyawacha sisi tunawaiga, na walituhusia tuendelee nayo mpaka kufa kwetu na watoto wetu tuwaenzishe katika mambo haya watukuze. Waliyapata wapi ha mambo? Kwa hakika waliyapata kwa mashekhi ambao walikuwa hawako vizuri katika mambo ya dini. Kwa hivyo watu wajinga utawaona yarfauna ahla alilmi wassalahi, wanawanyanyua daraja ambayo si ya kwao watu wasomi na watu ambao wenye kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Itikadi yao na mawazo yao husema ma naabuduhum, sisi hatuwaabudu hawa kwa sababu hatuwaporomokei wao, illa liyukaribuna ila Allahi zulfa, isipokuwa watu hawa tunawaomba kwa sababu tumewahisi ni watu walio karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, tunataka watukurubishe kupitia wao kwa Mwenyezi Mungu, mkurubisho ulio mwema. Na ndiyo maana huona iwapo watabakia bado duniani wakifa, yabnuna ala quburihim masajida, wanajenga juu ya makaburi yao misikiti. Na ndio maana hata ashabul kafi jamaa walipowaona wakasema lanattakhidhanna alaihim masjida, hawa watu kwa hakika ni watu watukufu mno kabisa, hapana budi hawa tuwajengee juu yao msikiti. Katika sehemu walio hawa hapa, sisi tutaweka msikiti, tutaweka sehemu ya kuabudu. Basi kwa hivyo anapoondoka mtu mwema au mwanachuoni, watu wajinga wasiotaka kuifahamu dini yao kwa kina, basi huona wanayo nafasi ya ibada. Ndiyo maana ukaona wengine wanazikwa katika misikiti. Baadhi ya misikiti mingi Unguja, Tanga, Kenya, ukitembelea katika misikiti mingi, basi utakuta mbele yake limewekwa kaburi. Kaburi hilo ukiulizia unaambiwa huyu ni sharifu, huyu ni shekhe, huyu ni mwanachuoni mkubwa sana. Na ndio maana hata mwalimu wetu, shekhe wetu alipoondoka duniani, Sheikh Nasor, watu wa kule walikuwa wanataka wamzike mbele ya msikiti. Kila wakipewa dalili kwamba mambo haya haifai na Mtume amemlaani mtu ambaye amefanya namna kama hii, wao hawaelewi. Na alikuwa anafanya fujo maksudi kwa kuwapiga pigo kubwa watu wa sunna. Lakini baada ya Allahu subhanahu wa ta'ala kudhihirisha kahari yake na uwezo wake pale haikuwezekana. Mwisho wakasema kwamba sisi huyu tumehisi kwamba ni mtu mtukufu, ni mtu mkubwa huyu ni mwanachuoni mkubwa, huyu ni shekhe. Kwa hiyo tumehisi kwa kuwa ni mtukufu tumzike katika sehemu tukufu. Hakadha. Kwa hivyo watu wajinga huona watu wema ndo sehemu yao ya ibada. Na ndiyo maana hapa mbele yangu leo katika pitapita yangu baadhi ya madrasa nilikikuta kitabu hichi kinaitwa Hidayatu Lisaliki, muongozo kwa yule mwenye kufuata, wanajati lilhaliki, na kumuokoa mtu ambaye ameangamia. Kitabu hichi kimezungumzia nini? Fitawassuli, Hichi kinazungumzia katika mtu anapotaka kumuomba Mwenyezi Mungu afanye wasila, afanye kiunganishi fulani, kiunganishi hicho iwe ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumtatulia tatizo lake alilokuwa nalo. Sasa huyu bwana mtunzi wa kitabu yeye ameweka tawassul bi ahli Badri, kwa kuwatumia watu waliouawa, masahaba waliouawa katika vita vya Badri, wa shuhadai Uhudi, na kutumia wasila ya watu mashahidi ambao waliuawa, masahaba waliouawa katika vita vya Uhudi. Wakati unamuomba Mwenyezi Mungu umtaje fulani, ya Rabbi, tunakuomba jambo fulani kwa kupitia fulani, kwa kupitia sahaba fulani, kwa kupitia shahidi fulani. Na ndiyo maana utakuta baadhi ya maredio yanaweka mashairi, mashairi hao yanasema kama ifuatavyo: ya Rabbi bil Mustafa, ewe Mola mlezi, kwa huyu mteule ambaye umemteua wewe. Nani? Yani Muhammadi. Balligh maqasidana, tufikishie sisi makusudio yetu kwa kupitia huyu. Na mashairi haya yanafundishwa mpaka katika baadhi ya madrasa ambazo watu wenyewe si watu wa sunna, hawana malengo kabisa ya dini. Na ndio maana mtoto akifundishwa na mtu kama huyu kumng'ong'onoa, sasa anaona kwamba unampachika kwenye kitanzi, unataka kumtungika kwa sababu umeonelea kwa shekhe wake. Shekhe wake amemfundisha kwamba yeye anapata wahyi, halafu unamwambia asende kusoma kule. Mambo gani hayo? Atakuelewa wapi? Mpaka baadhi ya madaktari ambao wanatibu hizi tiba asili ambazo wanaziita tiba za kisuna na sio kweli, ni tiba za miti. Basi baadhi yao wanaambia kwamba mimi nakutibu kwa sababu mimi napata wahai maalum. Tiba yangu hii ninaifanya kwa sababu ninapata mawasiliano maalum kutoka kwa Allahu Rabbul Izza. Naye jirani wangu ambaye yeye yuko na itikadi hiyo, na juzi ametoa wasia kuwapa dada ndugu zake, anawaambia mimi nitakapokufa maiti yangu ipigwe moto, alafu mchanga uchukuliwe ukatupiliwe mbali baharini huko, usieleweke na mtu yoyote kabisa. Wapi kapata? Amepata kwa mmoja katika waganga wa kienyeji au katika hawa watu ambao baadhi yao wanasomea ruqya katika kisiwa hichi cha Unguja. Anamwambia mimi ninapata wahai kutoka kwa Allahu subhanahu moja kwa moja. Sasa ninakutibu hapa, si kwamba ninakutibu kwa kubahatisha, nazo siri kubwa kwa hakika. Mwanafunzi huyu au mwanamke huyu amepikwa mpaka hasikii lolote, hata ambiondoka anasema mimi siwezi kwa sababu huyu anapata wahai. Kwa hivyo watu wajinga huwa wanatakidi watu wema kwamba wao wanao nafasi, huwanyanyua min sifati albashariyati, kuwatoa katika ile sifa ya kiumbe ila sifati aluluhiyati warububiyya, kwamba wao wanao nafasi katika nafasi ya kuabudiwa mpaka ya kuombwa. Sasa miongoni mwa huyo bwana ambaye mwenye sifa hiyo ni huyu mtunzi wa kitabu ambaye amekutunga kitabu At-Tawassul bi Ahli Badri wa Shuhadai Uhudi. Kimeandikwa na nani? Alokiandika mtunzi huyu amejiita Al-Abdul Faqiru ila Allahi, ni mja mnyonge kwa Mola wake. Al-Hajju, tena huyu ni mwana hija huyu, jina lake anaitwa Muhammad Nasr bin Abdillahi Al-Qadiri Az-Zinjibari, huyu ni Mzanzibari. Wa sahahahu, na kitabu hichi akakithibitisha na kukisahihisha kwamba kimekwenda right, hakuna makosa, kiko vizuri tu, na wanadamu hakuna makosa kwa wao kukinunua na kukisoma. Alokipitisha kitabu hichi na akakisahihisha kwamba ni sahihi kabisa, hakuna makosa, Abul Bakir Abul Mubarak Al-Alimu Al-Allama, amepewa sifa kubwa mno kabisa kwamba ni gogo katika magogo, mwanachuoni fi shirqi al-Afriqiya, ambayo kwa mashariki ya Afrika. Naye huyu bwana Al-Haju, naye pia vile vile ni mwanahaji huyu Ash-Sheikh Hasan bin Umair Ash-Shirazi afa Allahu anhu, hapa katia kwamba Mwenyezi Mungu amfutie makosa yake. Huyu bwana akiwa anapatikana kule Dar es Salaam, asimatu Tanzania, ambao ni mji mkuu huo wa Tanzania. Mambo yaliyotajwa humo, na mwanzo kabisa wameweka aya, ameweka aya inasema, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu Muhammadi kuhusu mimi. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake. Na mambo haya wakati masahaba walipomtaka mjumbe Mwenyezi Mungu kumuuliza Mola wao, arabuka qaribun, hivi Mola wako Muhammad yuko karibu? Fanunajihi, tunong'one naye sisi. Am rabbuka ba'idun fanunadihi, au Mola wako uko mbali, sisi tumpigie makelele na kuinua mikono mpaka ipite kwenye kichwa huko. Mwenyezi Mungu pale pale akateremsha, wa idha sa'alaka ibadi anni Muhammadi, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, kwamba mimi wambie niko karibu sana. Ujibu da'wata da'i idha da'ani, naitikia maombi ya yoyote mwenye kuniomba mimi pale atakaponiomba mimi. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, na Mola wenu akasema niombeni mimi nitawaitikia. Sasa hubana anasema kwamba ya Rabbi, mimi nakuomba bijahi fulani na fulani, nakuomba Mola wetu ututatulie jambo kwa kupitia cheo cha fulani na fulani na fulani. Mfano katika dua yake ambayo ameiandika, Allahumma, ewe Mola, inni as'aluka bisayidina Muhammadin, nakuomba mimi kwa kupitia bwana wetu Muhammad. Ndo kama ile ya Rabbi bil Mustafa. Bau hii ni bau sababia. Ya Rabbi, kwa sababu ya Muhammadi nakuomba unipitishie jambo langu fulani, au kwa cheo alichokuwa nacho fulani, tunakuomba utupitishie jambo letu. Haya ni makosa ya kiitikadi, haya ni makosa katika tauhidi, huu ni ukafiri kwa hakika. Hapa mtu anapotea, na kwa mubtadiun kitabu kama hichi haifai kabisa kabisa kwake yeye kusoma, kwa sababu atapotea njia. Ni kitabu ambacho kimekwenda kinyume kabisa na itikadi ya Kiislamu. Kwa hivyo watu wajinga huwa wanachupa mpaka. Kwa nini akaomba kwa majina haya ya masahaba na kwa jina la Mtume Muhammadi? Kwa sababu amempeleka katika daraja ambayo hahusiki nayo. Ametoa dalili mwanzo, lakini hakufahamu kabisa katika aya ile Mwenyezi Mungu kazungumza nini.
Amesema aombwe yeye kama yeye, na ndio maana ukiangalia aya haikuja baada wa idha saalaka ibadi anni kul, hapakuja kiunganishi chochote kabisa. Mwenyezi Mungu amekata fa inni qaribun, mimi niko karibu. Hakusema waambie kwamba mimi niko karibu. Masala yote Muhammad aliokuwa anaulizwa katika mambo ya dini, basi kuna kuja kul, sema wajibu. Wayasalunaka anil mahid qul huwa adha wayasalunaka anil khamr hakadha. Yani mambo aliyokuwa anaulizwa Muhammad kinakuja kiunganishi cha qul, lakini kwa kuwa hili ni jambo la itikadi, Mwenyezi Mungu hakutaka kumchomeka yoyote katika viumbe wake, bali alisema fa inni qaribun, mimi niko karibu sana. Na hawa ni mashekhe kwa hakika, na ameandika vitabu kama hivi kumuomba mtu au kumuomba Mwenyezi Mungu kwa kupitia fulani, wao kwao si tatizo lolote, na hawa kwa hakika inakuwa ni watu wa bidaa, wasofahamu dini vizuri, wasofahamu sheria Mwenyezi Mungu kwa kina, wasoitambua tauhidi vizuri. Ndio maana ukaona wanaandika vitu kama hivi. Sasa kwa mtu ambaye bado hajasomeshwa tauhidi, akikuta vitu kama hivi anaona hapa ndiyo pahala penyewe, na ndio maana kwake yeye inakuwa sio tatizo kwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu, inakuwa sio tatizo kwake yeye kwenda kugaragara kwenye kaburi, inakuwa sio tatizo kwake yeye kufunga hirinzi na huku akawa na swali, kwake yeye inakuwa sio tatizo, kwa sababu hajui. Kwa hivyo watu wajinga kwa hakika huwa wanachupa mpaka kama huu, bi ahli ilmi, kwa watu wasomi, wasalahi, na hata watu ambao wametengenekewa katika mambo yao ya dini. Sasa mwanachuoni huyu anasema alghuluu fil ulamai wassalihina, uchupaji wa mpaka kwa wanachuoni na watu wema, hili jambo kwa hakika la yajuzu, haifai. Na kwa kuwa halifai, Allahu subhanahu wa ta'ala alisema kuambia watu wasomi Mayahudi, ya ahla alkitabi, enyi wasomi Mayahudi, la taghlu fi dinikum, msichupe mpaka katika dini yenu, wala taqulu ala Allahi illa alhaqa, wala msizungumze kwa Allahu isipokuwa mnalozungumza liwe ni la kweli, kumzungumzia Mola wenu aliye mtukufu. Alghuluu fi shar'i ni nini? Alghuluu katika sheria huwa aziyadatu, ni ziada alokuwa nayo mtu, fi raf'i shakhsin, katika kumnyanyua mtu na kumpandisha mtu, fauqa manzilatihi, juu ya daraja yake ambayo allaiqati bihi, ambayo inalingana na yeye, akampeleka daraja juu kabisa, kwamba huyu mnamjua ni nani? Huyu ni mtu mtukufu sana huyu. Kaziyadati fi haqi al-anbiyai, kama kuzidisha katika haki ya manabii, ukawahisi kwamba hawa ni watumwa, ni manabii, ni waja kama wewe vile, wanahitaji kwa Mwenyezi Mungu kama unavyohitaji wewe, wewe ukawapandisha katika sehemu ambayo si kwao, au salihina, au watu wema, wa raf'ihim an qudratihim, na kuwanyanyua mitume hao kuwapeleka kwenye kiwango ambacho al-uluhiyya au rububiyya, kiwango cha kuabudiwa wao au cha kwamba wao wana uwezo wa kumruzuku mtu. Fa ahlul jahiliyati ghalaw fil ashkhasi, sasa watu wajinga walichupa mpaka kwa watu, hatta rafa'uhum an qadrihim, mpaka wakanyanyua kuwaweka daraja ambayo si ya kwao, ila an ja'aluhum arbaban ma'a Allahi, mpaka wakawafanya kwamba hawa ni waabudiwa pamoja na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kama ghala alyahudu, kama walivyochupa mpaka. Na ndio maana Allahu akaambia ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum. Walichupa mpaka wapi hawa mabana? Mpaka Mwenyezi Mungu awaambie, enyi watu mliopewa kitabu, wasomi, Msichupe mpaka. Walisemaje? Ghalau fi Uzairi, walichupa mpaka kwa mja Mwenyezi Mungu aitwaye Uzair. Waqalu, na wakasema huwa ibnullahi. Uzair kwa hakika kutokana na cheo alichonacho mchapa ibada sana, bila shaka huyu ni mtoto wa Allahu. Wa kama ghalat an-nasara, na kama walivyochupa mpaka manasara, warafa'u Isa ibn Maryama, na wakamnyanyua Isa mtoto wa Maryam alayhi salatu wassalam, juu yake amani, min albashariyati, walimuondoa katika sehemu ya ubinadamu, warisalati, na wakamuondoa katika sehemu ya utume, wakampeleka ila aluluhiyati, kwamba yeye anastahiki kuabudiwa. Ndio maana utawasikia Roho Mtakatifu au Mungu Baba au Mungu Mwana, hakadha. Waqalu, na wengine wakasema huwa ibnullahi, huyu Isa huyu bana, hapana, siye mwabudiwa mwenyewe, bali yeye ni mtoto katika watoto Allahu. Subhanallahi amma yasifun, Mwenyezi Mungu ametakasika na yale ambayo wao wanampelekea katika maneno. Wakadhalika qaumu Nuhin, na pia vile vile watu wa Nabii Nuh, lamma ghalau fi salihina, walipochupa mpaka kwa watu wema, wasawaru suwarahum, na wakachora picha zao na wakaziweka. Thumma baada dhalika abaduhum, kisha baada ya hapo wakaabudia, min duni llahi, kinyume Mwenyezi Mungu. Warafauhum ila martabati luluhiyati, na wakawanyanyua katika daraja kwamba wao sasa wanafika pahala kuabudiwa. Ndio maana kila mwaka kuna baadhi ya makaburi watu wanawenda wakapiga magoti, watu wanaenda wakaomba. Kule Pemba katika maeneo nadhani Kianga liko kaburi, lakini pia katika maeneo ya kwetu kule Tazari kuna sehemu inaitwa kwa Walii, maeneo ya Kisanakani huko watu wanaenda kaabudia. Bali na Pemba kuna baadhi ya maeneo binafsi mimi niliwahi kwenda kutembelea, kuna pango fulani nilisikia wakati nasoma kule watu wanaabudia, nikamwambia mwenzangu kanipeleke, mwanafunzi mwenzangu, akanipeleka kweli. Na bila shaka kweli tulipofika, naam, maji yako na sehemu iko sehemu ya wastani, pana uwanja kidogo hapo, watu wanachoma udi wao kwa ajili ya kuwaita mashetani, wanachoma ubani pale, halafu mbele ya shimo ndani juu huoni kuna pango kama fulani, halafu unaingia ndani kuna uwanja, mbele ukiangalia kuna maji, ndani ya maji kuna kiti fulani ambacho anakaa bwana mkubwa shetani ambayo anamwabudia. Na kweli alikuweko kabisa. Wenzangu walikuwa tayari wao ni wenyeji, wameshakiona kile kiti, wanaambia pale ndipo ambapo anakaa. Wakaniashiria kwa mara ya kwanza sijaona kitu, na nilipoingia kwanza nilisoma adhkari, nilijinenda kwanza. Wakaniashiria kwa jiwe la pili, sikuona kitu. Jiwe la tatu walilipeleka kwa nguvu kabisa mpaka likagonga kile kiti. Basi mwenyewe aliyekuwepo alizuka juu na maji mengi mno, akatoa mfenyo mmoja tu. Sisi tukiwa bado tuko wachanga, tuko wadogo, tukatoka mbio mle. Habari pale pale zishafika maeneo mbalimbali. Nakutana na mtu Nungwi ananambia, wewe kuna sehemu fulani mlienda kufanya nini? Hatukujua habari ile imevujaje, lakini kwa hakika yuhi ba'dhum ba'dha, wanapeana wahai baadhi yao kwa baadhi yao. Basi wanaondoa kuwapandisha katika daraja walizowekwa, wanawapeleka katika daraja za uluhia. Haya mambo kwa hakika yapo kwa watu wajinga na kwa wale walokuwa wasomi lakini wana itikadi za kijinga, hata kama ni wasunni, anaweza mtu mwenza wao wakampandisha shekhe ambaye hajafikia au hajapelekwa katika daraja hiyo, wakamweka kwamba yeye anao nafasi kwamba huyu ni mwanachuoni mkubwa sana, lolote atakalolisema hata kama limekwenda kinyume na adila, Basi wanalichukua kun fayakun jambo hilo kwamba naam, amesema kwa vile amesema fulani, basi hilo sam'an wa taa, lazima tukubali, lazima tutii, kwa sababu tusije tukamwangusha mwenzetu akahisi kwamba sasa wenzangu wananiangusha namna hii, wananihisi mimi sio shekhe tena. Basi watu wajinga wanayo namna kama hiyo. Tayib, Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallama, mara nyingi ghulu inampelekea mtu kwenye ushirikina, na ndio maana huyu bwana akatunga kitabu hichi At-Tawassul, lakini At-Tawassul al-madhmuma, tawassul ambayo haifai. Iko tawassul mashrua, iko ile ambayo inafaa mtu anatawassal mfano kwa matendo yake mema au kwa imani aliyokuwa nayo, kama wale watu wa pangoni walipozibiwa na pango lile, basi kila mmoja akafanya tawassul kwa kupitia matendo yake aliyokuwa nayo. Mmoja akasema, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wazazi wangu wawili na kawaida nilikuwa ninawakamulia maziwa na simpi yoyote kabla ya kuwapa wazazi wangu. Siku moja, wanyama unajua ndo wanyama, nilikuja nikachelewa katika safari yangu na kwenda nyumbani, wazazi wangu tayari wamekwisha lala na watoto wangu wanapiga makelele, mimi nikasubiri watoto wangu wa wazazi wangu mpaka waamke, kwa sababu niliona tabu, washachoka wazazi taabani, usiku nikaogongee, kwa hakika nilijisikia tabu, kwa hivyo nikasubiri mpaka waamke, nikawapa maziwa yale. Ya Rabbi, ikiwa nimefanya jambo hili kwa ikhlas, na ushatwambia waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, ikiwa ya Rabbi wema huu nimeufanya kwa ikhlasi kabisa, na kuomba Mola wetu utuondolee hili jiwe ambalo limeziba katika mlango huu na hatuwezi kutoka, na wakati huu hakuna mawasiliano yoyote kabisa, labda mtu atume message kwa fulani na fulani kwamba sisi tumeingia kwenye pango fulani, njoni kabisa mtuondolee, hatuwezi kutoka sisi kabisa. Hakuna ajue habari ile isipokuwa ni malaika ambao wameakilishwa katika kuambatana nao kuandika mema yao, labda hao na Allahu subhanahu wa ta'ala peke yake ndio mwenye habari ya watu wale, hakuna mwingine. Wafanye nini sasa? Wakatawassal kwa matendo yao walokuwa nayo. Mwingine akasema, Rabbi, mimi alinijia mtoto mwanamwari kigori safi, mtoto wa ami yangu na shida yake.